Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Uongozi ni uwezo wa kuongoza watu ili kufikia malengo waliojiwekea. Ni dhana au taaluma inayompa mtu madaraka na uwezo wa kuwawezesha anaowaongoza kuunganisha nguvu, stadi, vipaji na uwezo wao ili kufikia malengo waliojiwekea. Hivyo basi, ili uwe kiongozi, kwanza lazima ujue lengo la wale unaowaongoza, iwe ndani ya jamii au ndani ya taasisi. Lengo la jamii hiyo ni nini? Umepewa uongozi, lengo lenu ni nini? Au taasisi yenu inaelekea wapi? Lengo la taasisi yako ni nini? Lakini pia ni muhimu kujua utatumia njia gani ili kufikia malengo waliojiwekea au yaliyowekwa au yanayotaka kufikiwa. Jambo jingine muhimu katika uongozi ni lazima wawepo watu wanaohitaji kusimamiwa au walioamua kusimamiwa katika kufanikisha jambo hilo kwa maslahi ya wote au ya mtu mmoja mmoja. Na hapo ndiyo inapokuja dhana ya kuchaguliwa kuwa kiongozi, kama mlivyofanya tu kwamba nyinyi ni vijana, kila mtu itikadi yake, ana itikadi kwamba yeye ni kijana wa CCM, lakini mmesema muunde umoja wenu wa vijana wa CCM katika vyuo vyenu, lakini mmekubaliana kwamba kati yenu wengine wawaongoze, na bila shaka mmeangalia sifa watu walizonazo, halafu mkasema hawa watuongoze. Sasa yule anayewaongoza lazima ajue malengo yenu, ajue udhaifu na kasoro zilizopo ili aweze kurekebisha, awaongoze vyema. Lakini na mwenyewe sasa awe mtu wa aina gani? Na mwenyewe anatakiwa awe mtu anayeelewa taasisi anayoiongoza kwa undani, lakini pia aelewe udhaifu na kasoro zilizopo, ajue na njia atakazozitumia kwa kuunganisha nyote, atafanya vipi ili lengo lenu liweze kufikiwa. Mara nyingi dhana ya uongozi huanzia majumbani kwetu katika ngazi ya kaya. Wazazi ni viongozi kwa nafasi zao, lakini nao husaidiwa pia na watoto wao. Hivyo mara nyingi mzazi ni mtu wa kwanza kuona kipaji cha uongozi kwa mtoto wake na kuanza kutoa majukumu ya kiuongozi kwa yule mtoto anayeonyesha uwezo wa kuwaongoza wenzake. Sasa uongozi ni uwezo wa kuweza kukabiliana na changamoto za maisha au maisha yanayokuzunguka, ya binafsi, ya wenzio au ya jamii, kulingana na utaratibu uliowekwa na wewe mwenyewe na jamii kwa ujumla, kuanza au kuanzia ndani ya familia yako. Ni kwamba viongozi huanza kujulikana kutoka nyumbani. Mnaweza mkazaliwa watoto 6, 7, kati yenu mmoja akaonekana anakwenda kwa kasi, ana mawazo mazuri, ana muelekeo, na utakuta baba au mama anampa kipaumbele. Inawezekana ni mtoto wa tatu kuzaliwa na ana wakubwa zake juu, lakini yeye akajionyesha kwamba mimi naweza nikafanya hili. Kwa hiyo unapoona nyumbani kwenu mwenzenu kapewa kipaumbele na anatimiza anayotakiwa kuyafanya, huyo ameonyesha dalili za uongozi mapema. Sio tu kulalamika kwamba huyu namba 3 atakuwaje kiongozi, huyu atakuwa kiongozi wetu sisi bwana, sisi tumemzidi bwana. Na wewe onesha ukomavu, onesha umekomaa, onesha unaweza, onesha unayaelewa, ili nawe upewe nafasi ya kuongoza. Kwa lugha nyepesi, uongozi ni kuwa na uwezo wa kuwashawishi watu ili waweze kufanya kitu au kufikia lengo fulani la kikundi kwa hiari yao wenyewe pasipo kushurutishwa.
Mfano niliotoa ni huu hapa wa kwenu. Mmefanya kongamano hili, lakini mmejua nani na nani atapita kichochoro gani, atatumia njia zipi mpaka kongamano hili liwe. Na mmewapa umbele, mmewapa uongozi na wamefanikisha. Kongamano leo liko ndani ya ukumbi. Hongereni sana. Lakini kitu cha kusisitiza katika masuala haya ya uongozi ni lazima uzingatie mila na desturi zetu. Kuna viongozi anaonesha uwezo wote, anaonesha kila kitu, anachaguliwa, watu wanamwamini. Akikaa kuongoza jamii, tabia zake tofauti na tabia za jamii ile. Tumeshaona hata ndani ya CCM, mtu anachaguliwa mwenyekiti wa chama mkoa, ana mkoa mzima wa kuuendesha, lakini tabia zake za kizungu. Akitoka ofisini saa 8 saa 9 hataki kuona mtu. Mechoka bwana, saa hizi saa za kulala kidogo baada ya kula na nini, huku wananchi nje wanasubiri. Ukifika unaambiwa kalala, saa hizi haamshwi. Huyo sio kiongozi. Lazima uzingatie mila na desturi za pahali pale. Ukienda kinyume nao, hata kwenye taasisi, kila taasisi ina mila na desturi zake. Ukienda kinyume nazo, uongozi utakupita pembeni. Kwa hiyo wanangu, nadhani kwa juu juu mmepata kidogo kujua ni nani kiongozi. Ndugu washiriki, tuangalie sasa uongozi na mwanamke. Nchi yetu kabla na baada ya uhuru, kuna wanawake wengi ambao wamejitokeza na kutoa michango yao katika ukombozi wa kisiasa wa nchi, na baada ya ukombozi wa kisiasa wako wengi wamejitokeza kuisaidia nchi kujikomboa kiuchumi. Tunakwenda nao, ni wengi wengi, mtakuwa mnawajua. Sasa katika historia ya nchi yetu, kama nilivyosema, kuna wanawake ambao wamejitolea sana, kina Bibi Titi mnawasikia kila siku, kina Mama Fatma Karume, wengi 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 wengi. Lakini pia kuna wale ambao wametuwakilisha katika taasisi za kimataifa, nao ni wengi kutoka Tanzania. Wamepita ngazi zote za uongozi, lakini wakaonekana wanafaa kwenda kwenye taasisi za kimataifa, na ni Watanzania wengi tu, kina Mama Gertrude Mongella ambaye alifanya kazi katika ngazi hizo na akaaminiwa kuongoza mkutano wa dunia nzima wa wanawake mwaka 95 kule Beijing. Lakini pia kuna Mama Asha Rose ambaye alikuwa ni namba 2 kwenye taasisi ya Umoja wa Mataifa, taasisi ya dunia nzima, yeye ni namba 2. Kuna wengine ambao walikuwa wanashika uongozi kwenye taasisi za kimataifa kama kina Mama Amina Salum Ali, lakini Mama Tibaijuka, na wenyewe wako huko. Tuna wanawake wengi ambao wako kwenye taasisi za kikanda. SADC, katibu mtendaji wa SADC ni Mtanzania, mwanamama mahiri ambaye ameshaongoza SADC katika hichi kipindi chake cha pili. Lakini wengine wanashika huko kwenye Court of Africa na kwingine kote, wanawake wa Kitanzania wapo. Nafasi hizi sifa zake ni kuonesha uwezo, kujithamini, kujitambua, kujua mila na desturi zako. Ukisimama pahali pako utaweza kwenda kwenye nafasi hizi, na ukionesha upeo wa kielimu katika field ambayo taasisi inataka, haina shida, unaweza ukenda huko. Sasa ndugu zangu, wanangu, tuangalie uongozi bora, kwamba uongozi bora una mchango mkubwa au mkubwa sana katika uimara wa jamii. Lakini tunafahamu kuwa ubora wa kiongozi unachangiwa na vitu vingi kama nilivyosema. Lakini tusisahau vile vile kuwa uongozi au kiongozi bora hutoka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu pia. Nilisema awali, hakuna anayezaliwa kagongwa muhuri kwamba huyu ni kiongozi, hakuna. Lakini jinsi tunavyokuwa na jinsi tunavyokwenda ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu pia.
Na mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanakujaje? Pale unapotimiza vigezo. Mnakuwa wengi mmetimiza vigezo, mnagombania nafasi fulani. Mungu anasema nadhani huyu ataweza kwenda vizuri zaidi. Kwa nini nalisema hili? Nalisema hili kwa sababu nyinyi ni vijana, na ndani ya umoja wenu wa vijana, na nilisema hapa kwamba vijana mmejawa na matamanio na matumaini. Sasa unapokwenda upande wa pili, matumaini na matamanio hasi, unataka ufike huko mbele haraka haraka. Na kama ukiona ufike haraka haraka, miugomvi inaanza ndani ya taasisi zenu. Mnapapurana, mnagombana, mna nini, kwa nini yule, kwa nini si yule. Sasa tujue tu kwamba kuna mkono wa Mwenyezi Mungu katika kuweka viongozi. Sasa inapotokea umegombania, mtu wako kagombania hakupata, kama humuheshimu yule aliyechukua hiyo nafasi, muheshimu Mungu aliyemuweka. Tukifikia hapo, hakuna haja ya kugombana, hakuna haja ya kupigana vita tukifikia hapo. Lakini tusipofikia hapo, ndio yanatokea hayo. Lakini niseme pia kwamba ili uwe kiongozi bora kuna sifa za ziada ambazo wanadamu wanaziangalia. Kwanza nimesema ufahamu wa kutosha kuhusu jamii, taasisi unayotaka kuiongoza, malengo yake na mazingira na changamoto zake. Lakini pili, lazima uwe mbunifu. Lazima uwe mbunifu. Kila jamii na malengo yake ambayo yanataka kufikiwa au taasisi, na huwezi kufikia huko bila kuwa mbunifu. Lazima uwe mbunifu, useme ni
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.